Tunafahamu kwamba kila nchi ina sehemu yake ya makumbusho, yani kukumbushwa mambo ya kihistoria, zile kumbukumbu kwamba watu wa zamani walikuwa wanatumia nyenzo hizi kwa ajili gani. Tuna hizo sehemu karibia kila nchi. Dar es Salaam pia tuko na makumbusho Posta pale, lakini pia tuko na sehemu za makumbusho nyingine mikoani. Tunaangalia historia za viongozi wetu wa zamani. Kwa mfano Nyerere alikuwa anatumia kitu gani? Kwa mfano ukienda makumbusho Posta pale utakutana na gari ambalo Mwalimu Nyerere alikuwa analitumia. Kwa hivyo hiyo ni kumbukumbu tosha ambayo sisi wa Tanzania tunapata kujifunza kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anaishi maisha gani. Ndio maana kuna magaida wale ambao wanaelekeza kabisa kwamba hili ni gari alikuwa anatumia Mwalimu Nyerere miaka fulani kwa ajili fulani, baadaye akaliacha sehemu fulani, ndio liko bado hapa. Kwa hivyo ni sehemu muhimu sana, sehemu za makumbusho. Kila mmoja anapata kujifunza nyuma, maisha ya nyuma, sehemu yake anayoishi ilikuwaje, au jamii anayoishi miaka ya nyuma ilikuwa inaishi vipi, kwa sababu anasema kwamba kama bado haujui ulikotoka, hauwezi kujua ni wapi ambako unakwenda. Kwa hivyo ni wazi kila nchi nyingi sana duniani ziko na sehemu zake za maonyesho kukumbushwa kwamba watu wa zamani walikuwa wanatumia 1, 2, 3. Bada sasa nchini New Zealand kuna jumba la makumbusho linaitwa Museum de Papa, liko katika mji unaitwa Wellington, New Zealand kule. Sasa nakujuza tu kwamba nchini New Zealand ni moja kati ya nchi ambayo inaamini kwenye uchawi, na ndio maana nchi hiyo imemwajiri mtu anaitwa mchawi wa serikali. Yaani kwa mfano Tanzania tuko na msemaji mkuu wa serikali au dokta mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, sijui nani nani wa serikali, mganga mkuu wa serikali. Sasa wao New Zealand pia wana mchawi mkuu wa serikali. Just imagine. Kwa hivyo ni nchi ambayo inaamini kabisa kwenye uchawi. Nilikuwa nazungumzia kwenye jumba la makumbusho nchini New Zealand. Kuna jumba hili linaitwa Museum de Papa, bila shaka unaliona pichani hapo. Ni jumba la makumbusho liko mjini Wellington kule New Zealand, na katika jumba hili unaambiwa kwamba ni marufuku kuingia wanawake wajawazito au wanawake walio kwenye hedhi, kwa sababu kuna vinyago ambavyo viko huko kwa ajili ya makumbusho, kwa ajili ya kukumbuka historia. Hivyo vinyago vina uchawi uchawi ndani yake, kwa hivyo inaelezwa havipendi kabisa kukutana na damu. Mwanamke mwenye hedhi ama mwanamke ambaye ana kiumbe tumboni havipendi kabisa kukutana naye, na kama itakuwa ni hivyo basi inawezekana uchawi huo ambao upo kwenye vinyago ukakuingia wewe na kukuanza kusumbua katika maisha yako. Bwana, story sasa iko hivi. Nimekujuza kwamba New Zealand ni moja kati ya nchi pekee duniani ambazo zinaamini uchawi, right? Na of course kuna mchawi wa serikali kabisa, kwa sababu ni nchi ambayo inajiweza kiuchawi of course, na inaamini kabisa katika nguvu za uchawi. Ukifika katika jumba la makumbusho la Museum de Papa mjini Wellington nchini humo, utakutana na vinyago vingi sana maarufu ambavyo vinaogopwa na vyenye historia kubwa sana kutokana na watu wa jamii ya Maori wanaopatikana zaidi katika mikoa ya Polynesia nchini humo, kwamba hawa walikuwa ni wachawi sana. Ilikuwa ni katika karne ya 18 na nyuma zaidi, wakati watu wao wanapigana vita na jamii nyingine, walikuwa wanajitengenezea vinyago hivyo ambavyo vilikuwa ni kwa njia ya kutambuana wakiwa kwenye vita, yani watambuane, huyu ni ndugu yangu kwa kuvaa vinyago. Na inaelezwa kwamba kabla hakijavaliwa kile kinyago na kwenda na mwanajeshi vitani, kilikuwa kinaimbiliziwa uchawi ili ukasaidie pia kwenye mapambano dhidi ya vita hiyo, yaani vita iwe rahisi kushinda. Nguvu ya mwanajeshi pia ni msaada, lakini pia uchawi ambao umeimbiliziwa kwenye ile maski unakuwa ni msaada pia. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba shujaa akifa vitani, basi uchawi wake wote unabaki katika kinyago hicho ambacho alikuwa amevaa, na kila atakayekitumia kinyago hicho baadaye, basi uchawi utahamia kwake. Mwana bana, yani unajistukia tu umekuwa ni mchawi, una mapepo mapepo hivi, huelewi imekuwaje, kumbe ulivaa maski ya mtu wa kale ambaye aliimbilizia uchawi wake. Lakini pia katika makumbusho haya ya taifa na makumbusho ya taifa mengine mengi tu ambayo yako na hivi vinyago, Kumetolewa onyo au katazo la kwamba hairuhusiwi kwa mwanamke yeyote mjamzito ama mwanamke yeyote aliye kwenye hedhi kufika katika makumbusho hayo ili kujiepusha na makutu. Sasa nikujuze, makutu ni neno ambalo kwa lugha ya watu jamii ya Maori lina maana ya uchawi ama kuwa mchawi ama kutumia nguvu za giza ama kumilikiwa na pepo. Kwa lugha nyepesi pia tungesema kwamba labda pengine ni laana hivi. Wanawake wajawazito wanaingiwa zaidi na uchawi kutoka kwenye vinyago hivyo. Mwaka 2017 kuna mwanamke mmoja alishuhudiwa akiwa amini anateseka na uchawi mara baada ya kuvaa moja kati ya vinyago, yani aliokota tu kama kinyago akajaribu kuvaa hivi. Baada ya hapo mapepo yakahama kwenye kinyago kuja kwake na yalianza kumsumbua maisha yake yote. Bwana, chukua nayo hiyo.